WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Nakualika sana katika kipindi chetu cha WanawakeLive. Kama kawaida jamani, tuko hapa kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya wanawake mbele, kwa sababu moja tu kubwa kwamba wanawake wakiwezeshwa kwa kiwango kikubwa, wakiwa na nguvu katika jamii, basi ni taifa zima limekuwa na nguvu. Kwa hiyo, kwa ajili hiyo ndio maana sisi tunasema jamani, tuwape wanawake kipaumbele katika nyanja mbalimbali, waweze kujitambua, waweze kusimama kwa miguu yao wenyewe, na hatimaye tutaweza kuona taifa letu likiwa na nguvu sana, ikianzia kwenye ngazi ya familia. Leo hii wanawake wengi wanalalamika, wanalialia, lakini tuna imani endapo tutaweza kusimama kidete kabisa wenyewe, basi haya malalamiko yataisha. Na nina imani kwa kuwa tumetoka kupiga kura zetu tayari tumekushafahamu wale ambao tulikuwa tunawahitaji waweze kutuongoza. Hivi sasa sio wakati tena wa kulalamika wala kulialia. Ninategemea ndani ya WanawakeLive tutakuwa na mambo mazuri ya kuwa-inspire watu, ya kuhamasisha, kuwa-motivate zaidi kuliko mambo ambayo tumekuwa tukiongelea kwa zaidi ya miaka 5 ya kulia, kusikitika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nakualika sana nikiwa nao kama kawaida QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, wadhamini wetu, Family Dent, wote wanatuwezesha sisi hapa kuweza kukutana kila Jumapili tukizungumzia masuala ya maendeleo ya taifa letu. Leo katika kipindi chetu nimeweza kufanikiwa kumpata yule ambaye kwa kweli wengi wenu mmekuwa na maswali mengi mkiomba mpate mrejesho kutoka kwake baada ya kuwa naye kwa muda fulani ndani ya WanawakeLive akitupa dondoo za afya. Naye si mwingine ni tabibu bingwa kabisa Dr. JJ Mwaka. Usiende mbali. Baada ya muda mfupi nitarudi sasa tuweze kupata mrejesho kwa yale yote ambayo mmewasikia kwenye kipindi. Najua kuna mengi mmeyatuma kwenye Instagram page, kwenye Facebook kuna wengine mmetuma, lakini zaidi sana kwenye WhatsApp ndio usiseme. Sasa nimemkamata nikamwambia, jamani, mimi maswali haya siwezi kuyajibu, hebu njoo hapa uzungumze na wadau wetu. Yuko hapa tayari. Ni habari njema najua, usiende mbali, tunarudi.
WanawakeLive.
Sasa nikukaribishe rasmi katika mazungumzo yetu ya leo ambapo niko naye tabibu bingwa kabisa Dr. Mwaka, ambaye naweza kusema ni kinara katika magonjwa haya ya uzazi, matatizo ya uzazi kwa sasa hivi kwa Tanzania, kwenye jamii yetu. Ukitaja tu tatizo la uzazi, kinachokuja hapo kichwani kwako ni Dr. Mwaka. Yuko kila kona, yuko kila mahali, na katika zile shuhuda ambazo tumetembelea tumeweza kuona wanawake na familia, wanawake kwa wanaume, wakifurahia jinsi ambavyo wao wameweza kufanikiwa. Lakini wapo ambao na wao wanasema bado hawajafanikiwa, wako wenye maswali mengi mengi, wanapita kwenye peji yake, wanaona vitu vingi ambavyo wanaviandika pale vya kutuelimisha, vya kutusaidia, wanauliza maswali. Sasa yote nitawasaidieni jamani kumuuliza hayo maswali ili tuweze kwenda sambamba. Dokta, karibu kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana, asante.
Sikujua kama unaweza kukaa mwaka mzima ndio uonekane kwenye WanawakeLive.
Nafikiri mihangaiko ya hapa na pale ndio inasababisha hivyo.
Yeah. Aisee, na wewe kweli jembe, unahangaika sio mchezo.
Nataka niwahi kustaafu mapema, ndio maana nakimbia sana.
Nikupongeze kwa kuweza kuwasaidia watu wengi. Nimepita kwenye mitaa yetu mbalimbali, nimekutana na baadhi ya familia ambazo zimefanikiwa baada ya kuja kwako, na nilisikitika sana kusikia kwamba hao watu wamehangaika. Yaani kuna walioenda kwa waganga, watu hawaoni aibu tena dokta. Swala la kwenda kwa waganga sio swala ambalo ni rahisi kulisema. Lakini wale watu ni watu ambao wako proud kusema ya kwamba mimi nilihangaika kwa waganga, nimesafiri kwa waganga, licha hapo nimeenda mahospitalini, sikufanikiwa, lakini baada ya kufika kwa dokta nikafanikiwa. Nikupongeze kwa hilo.
Nashukuru sana sana.
Maswali mengi ambayo niliyaona ni baadhi ya watu ambao wamewahi pengine kufika kwako na hawakuweza kufanikiwa. Pengine tukianzia hapo, maana hilo nimeona ni swali kubwa sana.
Mtu anasema mimi nimeshaenda sana, nimekunywa dawa zake sana, mbona sijafanikiwa? Pengine hilo unaweza ukalitolea ufafanuzi.
Yes. Kwanza kama inavyofahamika siku zote jambo baya huwa linavuma zaidi ya jambo jema. Wanapokuwa wamefanikiwa watu 10, mtu mmoja asipofanikiwa huwa inaonekana ni changamoto kubwa sana. Lakini ukweli wa maisha uko hivyo hivyo. Unajua, katika grupu la watu 10 ni ngumu sana wote kuwa na shida ya aina moja, wakatumia dawa kwa njia moja, wakafanikiwa kwa mara moja. Kwa hiyo tunapozungumzia Foreplan Clinic, mimi moto wangu mkubwa ni kuhakikisha watu wanafanikiwa kadri iwezekanavyo. Na kwa muda mrefu watu wamekuwa wanafanikiwa kweli kweli. Na ndio maana utakuta Foreplan inapanda siku hadi siku, na watu wanaendelea kuambiana kule wanakuja kwa sababu tayari wamefanikiwa. Lakini katika watu 10 hapakosi wawili, mmoja au watatu ambao hawatafanikiwa kwa sababu nyingi mbalimbali. Mfano, kuna wale ambao tatizo lake lilikuwa limeshakuwa chronic, kama vile vile ambavyo hospitali zote duniani zina mochwari. Watu wanakwenda wanapona wanarudi, na kuna wengine wanakwenda wanafariki. Si kwamba madaktari hawajafanya kazi yao sawa sawa, hapana. Aidha tatizo lilikuwa limekuwa kubwa zaidi ya uwezo wa wale madaktari, au matumizi ya dawa hayakuwa sahihi, au sababu nyingine yoyote ile. Vile vile kwa Foreplan Clinic, katika watu 10 wanaokuja, tunapofanikiwa kutibu watu 8 wakafanikiwa, wale wawili kwa sababu fulani fulani wasipofanikiwa, hatufurahi kwamba hawajafanikiwa, lakini ndio maana tunaendeleza jitihada za tafiti nyingi mbalimbali kuhakikisha idadi ya wanaofanikiwa izidi kuongezeka sana. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa nikiweke vizuri tu hapa ni kwamba katika hawa watu 10 ambao wanakuja Foreplan, hawa wawili wasiofanikiwa au wanaochelewa kufanikiwa, zipo sababu ambazo zinaihusu Foreplan, lakini zipo sababu ambazo zinawahusu wao. Inawezekana tafiti zetu hazijawa kubwa sana kiasi kwamba na wale wawili wakanufaika kupona, ingawa tafiti zinaendelea na kitengo cha watu 15 kwa ajili ya tafiti tu. Lakini inawezekana wengine sasa ni wao. Kuna baadhi ya watu hawatumii dawa vizuri. Watu wamezoea dawa hizi za kihospitali kwamba utameza vidonge 4 mara 2, utachoma sindano 6 imeisha. Dawa zetu ni za mimea asilia, zina njia zake za kutumia. Kwa baadhi ya watu zile njia imekuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo anabaki anatumia anavyojisikia yeye. Anaweza kaambiwa tumia hizi dawa lakini kunywa maji glasi 3 kila siku. Anasema lakini moja si inatosha bana. Wapo watu wa namna hiyo. Kwa hiyo anajikuta anachelewa kufanikiwa au anashindwa kufanikiwa kwa sababu hakufuatisha dawa vile inavyotakiwa. Changamoto kubwa ambayo ninayo sasa hivi, nipo kwenye harakati za kubadilisha mfumo wa dawa, lakini naogopa pia kuzipeleka kwenye uzungu sana, nitakuwa nimeziondoa ule uhalisia wake. Kwa hiyo nina changamoto kubwa kweli. Kuna vifaa karibu kontena 2 zinakuja kutoka China za vifaa vya kusindika hizi dawa bila kupoteza ubora wake. Kidogo inaweza ikarahisisha yale matumizi na hivyo wengi zaidi wakafanikiwa. Lakini pia Joyce, lazima tuwe wa kweli. Wagonjwa wengi ambao wanafika Foreplan Clinic, zaidi ya 98% ni wale ambao walishashindikana mahala kwingine. Wengi wanaokuja walishakwenda kwenye mahospitali mbalimbali, walishawaona maprofesa, walishawaona maspecialists na wakakwama, ndio wakaja Foreplan Clinic. Kwa hiyo wanapokuja watu ambao walishakwama na walishindikana huko, halafu katika 10 tukasaidia 7 8 wakapona, mimi nafikiri tunapaswa kupongezwa sana, kwa sababu ni mambo ambayo wengine walishashindwa, sisi tumeweza, wengine wamekwama. Na leo hii tunapokea wagonjwa Joyce ambao wameshindikana nje ya nchi. Inafahamika Tanzania wagonjwa wengi wakikwama wanapelekwa India. Foreplan, njoo uangalie mafaili pale. Kuna watu ambao wamepokelewa walishapelekwa India, vimeshindikana India, wanakuja kufanikiwa Foreplan hapa Dar es Salaam. Ina maana hata kama wangekuja 10 akafanikiwa tu huyu, tulibidi tupongezwe kwanza kwa hilo, kwa sababu tunapokea watu ambao wana matatizo mazito yaliyokwisha kushindikana kabisa. Ukikuta mtu anasema mimi mbona sijafanikiwa, wewe muulize maswali matatu. Dawa ulitumia kwa ufasaha? Vyakula ulivyoambiwa usile uliacha?
Sawa sawa.
Ukimuuliza tu hivyo utapata jibu. Utapata tu jibu kwamba kuna shida mahala fulani. Lakini muulize, okay, hapa ulipoenda unasema hujafanikiwa, ulianzia wapi? Atakupa mlolongo wa huko alikopita sehemu kibao. Kwa hiyo ina maana kwamba jitihada zetu zikifanyika, akifanikiwa, tunahitaji pongezi ya hali ya juu sana.
Kwa kweli dokta, sio siri. Na mimi kwa kweli niseme tu kwamba mnastahili pongezi, na sio tu watu 8 wangapi ambao Kiukweli mmesaidia watu wengi. Mimi nasema hata huyo mtu mmoja, kwa kuwa ni fakti kwamba watu walishashindikana maeneo mengine na nyinyi mmeweza kuwasaidia, tunapaswa kuwapongeza. Na wale ambao wanadhani kwamba hawajapona basi waweze kuangalia, kama ulivyosema, dawa zile zinatakiwa zifuatishwe kama ambavyo madaktari kule wanatoa maelekezo. Kwa hiyo pengine hukupona, jiangalie tena, ulitumia dawa inavyopaswa au la. Lakini pia ikishindikana kabisa, kiukweli mimi nilikuwa najibu hivyo, lakini nikasema huenda siwapi majibu sahihi. Katika peji za Instagram na maeneo mengine ambayo walikuwa wanalalamika kwamba mbona mimi nimeenda sijapona, mimi nilijaribu tu kuwaambia kwamba jamani, tunajua tuna hospitali ya taifa kubwa Muhimbili, hivyo wale wote wanaoenda pale huona maanake vitu vingine tusiwabebeshe watu lawama, viko wazi.
Viko wazi, yes.
Kwa hiyo wale ambao hawajapona nadhani waendelee, na ninawaambia wasikate tamaa. Ni vitu ambavyo mtu anakuambia amekaa miaka 20 hata mtoto sasa umeenda tu haiwezekani.
Anataka tibiwe kwa siku 2. Haiwezekani. Matatizo mengine ni kweli, kuna baadhi ya wagonjwa nani Joyce ametumia dawa kwa muda wa miezi 9 mfululizo. Tulimcheki tukajua tatizo lake hili miezi 3 tutakuwa tumelimaliza. Lakini ikabidi atumie kwa muda wa miezi 9 na akafanikiwa. Lakini ukichunguza historia yake ameshahangaika miaka 15.
Miezi 9
Kwa hiyo ni haki yake kutumia dawa kwa muda ule wote.
wa miezi.
Huyu anayesema hajafanikiwa, muulize umetumia dawa kwa muda gani? Miezi 2. Jamani, una miaka 10 hujafanikiwa, umeenda hospitali zote hujafanikiwa, unatumia dawa hizi wiki 4 unazihukumu kwamba eti hazijanisaidia? Hapana, sio sawa sawa.
Yeah, asante. Ndio maana tulikuhitaji uje hapa dokta, uweze kutusaidia, uweze kutusaidia kwa sababu majibu ambayo umetupatia hapa ni majibu ambayo unaweza ukampatia mgonjwa yeyote ambaye atakuja pale clinic kutoa malalamiko yake kwamba dokta, mbona mimi sijapona, na kwa kuwa umeyatoa ndani ya Wanawake Live, maelfu na watu wengi wameweza kuona, kumaanisha kwamba umeweza kuwasaidia walio wengi badala ya kusaidia mmoja au wawili au wachache pale kliniki. Kwa hiyo nakushukuru sana. Mtazamaji, kama nilivyosema, ni mrejesho, na ni mrejesho ambao unatokana pia na maswali ambayo umekuwa nayo, na imekuwa ni vyema, namshukuru dokta kwa kuweza kujitolea kuja hapa kutusaidia sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo wewe jiangalie, kama ulikuwa uko upande huo basi ujitafakari ya kwamba ni muda gani umetumia dawa na je umezitumia kwa usahihi. Mimi naamini hakuna kitu kinachoshindikana. Mimi nataka nikutie moyo kwamba endelea, inawezekana, usikate tamaa. Baada ya break fupi tunarudi na tutaendelea kupatia mrejesho. Usiende mbali.
WanawakeLive.
Karibu tuendelee na kipindi cha Wanawake Live. Leo niko na tabibu bingwa kabisa Dr. JJ Mwaka. Yeye ni mtaalam wa matatizo ya uzazi kwa familia zetu, wanawake na wanaume, na tumejionea kupitia Foreplan Clinic wanawake wengi wakisema ya kwamba wamehangaika kwa muda mrefu, lakini baada ya kufika pale wakaweza kupatiwa ufumbuzi wa matatizo yao. Na kuna baadhi ambao wamekuwa na pengine changamoto za hapa na pale kama ambavyo mwenyewe ameelezea, wamefika lakini hawakuweza kufanikiwa. Mimi bado naendelea kuwatia moyo kwamba usikate tamaa, inawezekana. Sasa kama nilivyosema, tutazungumza mambo kadhaa yapo yanayohusu maradhi, matatizo ya ugonjwa, lakini yapo mengine ya kimaisha. Sasa ni wakati wa kugeukia swala lile la magonjwa tumeliongelea kwa kirefu, umeelewa, umejua uko upande gani. Sasa hivi hebu tuangalie upande wa pili. Mimi kiukweli naomba ni declare interest kwamba dokta nimekuwa tangu nimemfahamu niligundua ni mtu wa tofauti kabisa. Ni mtu ambaye anapenda kusaidia kuliko kupokea. Kwa hiyo mimi binafsi kupitia Wanawake Live amekuwa akitoa ushauri, kwa nini msifanye hivi, kwa nini msifanye vile. Mojawapo ni kuhusu masuala haya ya ukatili wa kijinsia, kwamba tumekuwa tunaongea masuala ya ukatili kwa muda mrefu na tumekuwa na wale wahanga ambao ni wengi pia wamefanyiwa vitendo vya ukatili, lakini yeye anasema ya kwamba inawezekana mkazuia badala ya kusubiria wapate matatizo ndio tuje tuwaongelee au tuwalete hapa. Tayari mtu ameshapata madhara. Sasa hayo nimekuwa nikiongea naye nyuma ya pazia, sehemu ambapo wewe haupo usikii. Mimi leo nataka niligusie, na ndani yake akasema kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kutokujua wanawake wanachangia mpaka kufikia kwenye masuala ya ukatili wanachangia. Lakini kuna wale wanawake ambao wanalalamika kila siku kwamba wametelekezwa na waume zao, hawana namna ya kuishi, wameachiwa familia, wameachiwa watoto, hawana kipato, waende wapi? Na yenyewe wamewahi kuniambia, yani hilo tatizo bado liko kwa mwanamke. Yani kuna vitu vingi ambavyo wakina mama wenyewe endapo wakivigundua basi vilio vyote vitaisha.
Nashukuru leo kwa kuwa amekuja hapa, naomba umsikie wewe mwenyewe. Dokta, karibu sana.
Nashukuru.
Nimegusia tu kwa uchache yale ambayo umekuwa ukinishauri, lakini kiukweli kabisa na mimi nilitamani aidha kwenye semina au ndani ya kipindi hiki uweze kuwashauri. Najua kuna yale ambayo ni ya ndani sana, itabidi tukutane chemba tuyazungumze, kwa maana ya kwenye semina zetu, maana hapa vipindi vinaangaliwa na familia, watoto wadogo na nini. Lakini yale tu ya kimaisha, akili ya maisha ya kuishi kila siku na hawa wanafamilia, wana mahusiano, kwa sababu mambo ya ukatili wanawake wamekuwa wakifanyiwa mara nyingi na waume zao, wapenzi wao, partners wao. Na wewe umekuwa na maoni yako binafsi. Hebu leo tuanzie hapo. Ili swala la ukatili ulisema tunaweza kuzuia na tusisubiri ukatili utokee. Lakini vile vile wanawake wengi ni tegemezi, wanalia kilio cha kuachwa, cha kutelekezwa. Hivi ni kwa nini najiulizaga mwanaume anafika hatua anakimbia watoto wake kweli? Anakimbia mwanamke wake, hata kama hajamuoa lakini amekaa naye, wamelala pamoja, wamezaa watoto. Kwa nini afike mahali akimbie nyumba? Dokta, hebu tusaidie.
Kuna vitu vingi sana tunapozungumzia mwanamke lakini tunamzungumzia kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa sana kimwili, kiakili na kihisia. Kwa bahati mbaya sana inawezekana baadhi ya wanawake hawajapata nafasi ya kujua uwezo wao, wana uwezo mkubwa kiasi gani kiakili, wana uwezo mkubwa kiasi gani kimwili, lakini pia wana uwezo mkubwa kiasi gani kihisia. Tukija kwenye hili ambalo unazungumzia, mfano la kukimbiwa, kufanyiwa vitendo fulani vya kikatili, kuna baadhi ambapo tuseme ni tabia mbaya tu ya mwanamume, na hasa inayotokana na masuala ya ulevi, lakini wakati mwingine wivu wa kijinga. Lakini kuna mengine mwanamke anachangia kwa sehemu fulani. Kama ilivyo mwanamke ni mtu anayetegemewa anapokuwa analea nyumba, mtoto mpaka anajifungua, mpaka anamlea, mpaka anavyokuwa, mwanamke anategemewa. Hata katika familia mwanamke anapaswa kuonesha vipaji vyake ili aonekane kabisa anategemewa. Ifike mahala mwanamume aseme, bila huyu mke wangu mambo hayaendi. Nikikimbia nikakimbie kwa nani, niache hili jembe hapa ndani? Sijui naeleweka vizuri.
Inawezekana
Mwanamke ana vipawa vingi sana. Mwanamke ana ulimi wa kuweza kumfanya mwanamume anayefoka akakaa kimya. Swali linakuja, anautumiaje? Mwanamke anaweza kufanya mwanamume aliyekwenda kazini akaamua kuondoka kabla ya muda wa kazi kuisha na akarudi nyumbani. Lakini je, uwezo huo anaujua na anautumia sawasawa?
arudi nyumbani kwa
Mwanamke anaweza kufanya mwanamume amekuja na fimbo kabisa leo na kwenda kumpiga huyu mtu, lakini kauli zake mbili tu mlangoni zikafanya mwanaume akaweka fimbo chini. Lakini je, anazijua hizo kauli? Je, yuko tayari kuutengeneza mwili wake kwa ajili hiyo? Lakini swali ni moja, ameelekezwa na nani? Shuleni hakuna mafundisho haya kwa ajili ya mwanamke kuubeba uwanauke wake ndani ya familia yake na akawa yeye ndio ngao ya familia. Shuleni hakuna haya masomo. Baada ya kwenda shuleni, vyuoni, hakuna masomo yanayomwambia mwanamke wewe ndiyo kinara wa familia. Kama baba ni dereva, sawa, yes, anaendesha gari. Sasa kama gari haipo anaendesha nini? Maana kama baba yeye ni gari anashika usukani, ina maana basi wewe ni gari zima linalombeba yeye baba na maujuzi yake ya kuendesha, lakini wewe ndio gari lenyewe zima. Ina maana yeye akishuka nje ya gari hana pa kwenda. Na tuchukulie mfano rahisi, dereva si anajifanya yeye hodari, gari ikigoma kwenda uhodari wake unaenda wapi? Kwa hiyo mwanamke ni zaidi ya kichwa cha familia. Sawa, baba ni kichwa, anapaswa aongoze, lakini mama ni zaidi ya kile kichwa. Bahati mbaya ni kwamba wanawake wengi vipawa na uwezo wao hawaujui. Anaishi katika mazingira ya kutegemea mume, wakati yeye ndo alipaswa ategemewe na mume. Na hapa niliweke vizuri, kutegemea simaanishi pesa peke yake. Huyu baba anaweza akawa ndo anafanya kazi, wewe miongozo yako nyumbani ikafanya ile kazi yake ikawa na maana, na akiwa haupo wewe akaona kabisa kuna vitu vinakwama haviendi.
Baba anapata kiasi cha pesa, wewe jinsi ambavyo utakavyopanga matumizi ya zile pesa, nini mtumie, nini muweke akiba, nini muinvesti kwenye miradi mingine, hawezi kukubali ya kuache akatafute mtu mwingine ambaye hajui ataanza naye vipi maisha. Shida inakuja hivi, pale pale kwenye uchumba tu mwanzo. Mmekaa na mwanamume miezi miwili tu, ameshajua kabisa kwamba huyu ni mtumiaji, huyu ni tegemezi, huyu si mtafutaji, si mwekaji, si mtunzaji. Ndani ya miezi miwili ya uchumba ameshakujua hivyo, unategemea nini?
Sasa na wewe utaoaje mtu ambaye umeshamjua kwamba huyu ni tegemezi?
Bahati mbaya ni kwamba watu wanaoa kwa mapenzi. Wangekuwa wanaoa kwa maslahi, kuna wanawake wengi wasingeolewa leo. Na kuna wanaume ambao kama wanawake wangekuwa wanakubali kuingia kwenye ndoa kwa maslahi, pia kuna wanaume wengi wasingepata wake leo. Lakini tunapozungumzia vipawa, kuna vipawa vya kihisia. Mwanamke anafika mahala kwa hisia zake anakuwa yuko radhi kuolewa na huyu, no matter yukoje yule mtu. Na mwanamume vile vile anasema mimi nitamuoa, tutarekebishana pole pole. Lakini swali linakuja, wakati mwanamke unarekebishwa, uko tayari kurekebika?
Yeah, naelewa.
Kwa sababu kuna mambo ambayo unaishi, unaingia kwenye ndoa na hayo. Unapenda vitu vizuri, kila mtu anapenda vitu vizuri, fine.
Sawa sawa.
Unapenda mume wako akufanyie kitu kwa sababu hujawa na chochote, it's fine. Lakini sasa ndio mmeshakaa kwenye ndoa sasa, mnapanga ya kwenu wote na ya watoto wenu. Mchango wako wa fikra uko wapi? Mchango wako wa mawazo uko wapi? Usitegemee utamwambia mume wangu na mimi naomba shilingi 200,000 nianzishe hiki. Hizo 200,000 kabla hujazipata, fikra zako zilinisaidia mimi kwenye nini ili niamini kweli ukipewa 200,000 utazifanyia kazi? Kwa hiyo wanawake, narejea kusema wana uwezo na vipawa vikubwa mno. Kinachotakiwa ni kuelekezwa, waelewe vipawa vyao na wajue jinsi ya kuvitumia. Ni mwanamke anaweza kurun maisha ya mwanamume hata kama mwanaume ana millions of money, akawa hawezi kufanya kitu mpaka mke wake amwambie kwanza. Mimi naomba nikupe mfano rahisi tu. Mimi mke wangu nimemuoa akiwa mdogo sana, ndio amemaliza form 4 nikamuoa. Hajafanya biashara, hajafanya kazi yoyote, ametokea kwa wazazi wake tu. Ndani ya muda mfupi ambao nimeishi naye, alivyoweza kuadapt yale ninayofanya mimi, leo hii hata nipange mpango gani wa maendeleo, nikimwona tu amekaa kimya hajachangia kitu, sifanyi. Kwa sababu nikifanya kweli nakuja kuona hasara yake baadaye. Ni binti mdogo tu. Najua mchango wake ni mkubwa sana kwenye maendeleo yangu. Sizungumzii wa pesa, nazungumzia fikra, vile anavyoihendo familia. Mimi nikisafiri sina pressure wala sina shida. Yaani najua everything will be fine. Lakini haya alianza tangu bado kwenye uchumba. Unamuacha nyumbani hauna shilingi, unampatia shilingi 2000, ambaye mke wangu sijui nitafanya, usiwe na wasiwasi mume wangu, nenda wewe, niachie kila kitu mimi. Sasa hebu niambie kauli kama hiyo, anakwambia niachie mimi, wewe nenda kahangaike na mengine haya, leave it on me. Leo wanawake wangapi wanasema hivyo?
Kwa hiyo
Mwanamke ukimwambia tu bwana, mimi leo mambo yangu sio mazuri, sasa nitafanyaje? Mimi nimeshakwambia wewe, maana yake mimi nimekwama, nisaidie. Ukiniambia na wewe utafanyaje, maana yake umefeli, sio? Kesho ukiniambia nikupe hela, nakupa hela ufanye biashara ya nini? Ufanye kazi gani? Ikiwa kupanga tu maisha ya nyumbani na watoto wako imekushinda. Kwa hiyo niseme wanawake wana uwezo mkubwa sana kimwili, kiakili na kihisia. Kinachotakiwa wajue namna ya kuvitumia hivi vipawa vyao, wanaweza wakaikimbiza dunia. Na wanaume tutakuwa tunapiga saluti. Nasema hivi, mwanamke anaweza kaendesha biashara, kazi, nyumba bila mwanaume. Mwanamume hawezi bila mwanamke. Na hili nitakuja kulizungumza siku moja nafasi ikiruhusu, why? Na nitakuja kueleza how. Labda nikupe mfano rahisi mdogo tu. Hivi nafikiri yale mateso ya miezi 9 ya mwanamke kuwa na mtoto wake tumboni kwa miezi 9, akivumilia yale mateso yote, akijua kila hali ya mtoto akiwa tumboni, mpaka anajifungua, anamlea miezi miwili, miaka miwili hajaanza kuongea, mwanamke akiwa chumbani, mtoto wake yuko hapa, akiguna tu mama anajua mwanangu ana homa. Akinyonya maziwa anasema alivyonyonya leo sio kawaida yake, hii unyonyaji wa leo huu something is wrong. Hiyo ni brain ya mwanamke ambayo mwanaume hakupewa. Na ingekuwa hizi mimba tunabeba sisi wanaume, tusingezaa mtoto zaidi ya mmoja. Yaani kustahimilia yale machungu yote hadi zile harakati zote za mtoto kukua hadi kumlea, huyu tungefunga na kizazi. Lakini mwanamke bado mpaka anazaa watoto 10. Huo ni uwezo mkubwa kupita kipimo. Bahati mbaya wanawake wengi hawajui.
Na kwa hiyo uwezo huo dokta, tunaweza kuuhamishia kwenye kusimama kwa miguu yetu na kuweza kuangalia masuala ya kifamilia.
Kuangalia mambo ya finance, mambo ya mali za familia, yani uwezo huo tuko nao.
Kama utamkabidhi mwanamke ambaye anajitambua, anaelewa uwezo wake na yuko tayari kuutumia, umkabidhi benki na umkabidhi mwanaume benki, in 2 years ya mwanamke itapata faida kubwa kuliko ya yule mwanaume.
Na mwanaume atakuwa amefilisika.
Kwa sababu gani? Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinafanya tupate hasara huwa ni reactions. Mwanamke ana react kwa chini ya 15%, mwanamume ana react kwa zaidi ya 75%. Matokeo mengi ya matatizo yetu ni reaction zetu. Ulitukanwa, ulifanyaje? Kama ulikaa kimya, huenda maisha yangeendelea. Mwanamke akisalitiwa hadi achukue hatua inachukua time, na anaweza akavumilia asichukue hatua yoyote. Mwanaume leo tu akukute pale kwenye kichochoro na mtu wala hana uhakika kama ni mwanaume wako ni vipi, reaction yake inakuja pale pale. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vinavyotia hasara kwenye makampuni makubwa, vinavyotia hasara kwenye biashara kubwa, tunasoma kwenye entrepreneurship ni reactions. Haitakiwi tu react, tunapaswa kuact. Mwanamke ndo mwenye sifa ya kuact.
Ila
Mwanamke ana react kidogo sana sana, ana act, na ukiact utaact umetulia, umetuliza akili, umetuliza hisia zako. Wanamume ambao wana react wakipata mafanikio hivi, mwanamke alipaswa apate mafanikio yale mara tano yake. Tatizo ni kwamba mwanamke amelishwa kauli ya kwamba wanawake wakiwezeshwa wataweza. Na hii ningependa niseme hivi, jamani, kuanzia leo we mwanamke uliyekuwa na kauli hii, futa.
Hiyo Hakuna kitu kama kuwezeshwa unaweza.
Awezeshwe na nani? Unaposema mwanamke akiwezeshwa, maana yake unamtukana kwamba bila kuwezeshwa hawezi, wakati mwanamke anaweza bila kuwezeshwa na mtu yeyote. Mwanamke akijitambua vizuri, akafundishwa nini maana ya yeye kuwa mwanamke na vipawa alivyonavyo, anasimama kwa miguu yake na mwanamke na mwanaume anapiga saluti. Mfano, angalia makampuni ambayo madirectors wake wameteuliwa kuwa ni wanawake, angalia makampuni ambayo madirectors wake wameteuliwa kuwa ni wanaume. Wale wanawake wanafanya vizuri zaidi ya wanaume. Yes, angalia wizara walizokabidhiwa wanawake, angalia wizara walizokabidhiwa wanaume, walizokabidhiwa wanawake wanafanya vizuri zaidi. Huo ni ukweli. Mimi ni mwanaume, lakini that is the fact. Shida ni moja tu, wanasubiri wawezeshwe. Mwanamke usisubiri kuwezeshwa. Kusoma, hata mwanaume si anasoma. Kusomeshwa sio kuwezeshwa. Kusoma kila mtu anasoma. Soma, jitambue, elewa vipawa vyako, elewa uwezo wako, utumie barabara. Nini ambacho ukijui, kuna siku utapata. Kuna siku nitakuja hapa Joyce kukwambia mwanamke apite njia ipi sasa, afanyeje ili kweli mwanaume aseme bila huyu siendi.
Yeah.
Inawezekana. Kwa hiyo anza tangu kwenye uchumba, kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, hebu tambua vipawa vyako, tambua wanaume wanataka nini. Nikuibie siri Joyce, wanaume wanataka msaada wa wake zao kwa zaidi ya 85%.
Kivipi, wa hela au kitu gani? Kumekucha. Kumekucha. Hey, hey.
Mwanaume kwa mwanamke hahitaji hela, lakini pesa bila amani kwanza ya nyumbani huwa hazina kazi. Pesa bila ya mwongozo mzuri haina kazi.
Dokta bwana, sasa mbona ndo tunamaliza na wewe ndio unaanza mambo mazuri? Maana sasa hivi waume zetu hawatulii ndani. Sasa hivi yani huwezi kupata mwanamke ambaye anakuambia kwamba mume wake ametulia ndani, hayupo dokta, nakwambia. Na hiyo ni fact na wewe unajua.
Hiyo ni fact, najua. Na mimi narudia tena, je, mwanamke umetumia silaha zako zote za kuhakikisha mwanaume anatulia nyumbani?
Yes.
Hapo ndio kwenye kazi.
Zipi za kwenda kukatika dokta? Maana tukishindwa sana, naomba yani samani, itabidi ndio maana nikasema itabidi tufanye semina.
Yes.
Tukishindwa sana tunaenda kwa hao wanaitwa makungwi. Kungwi anakufundisha kukatika, dokta.
Yes.
Hiyo ndio silaha ambayo pengine tuanze kwenda kuwatafuta au wataalamu.
Mm-hmm.
Ni kitu gani kimefanya waume zetu hawatulii majumbani?
Sasa.
Hakuna amani, hakuna. Unaona dokta, watu wana mali nyingi, wana maisha mazuri, lakini ndani ya familia hawana amani, hawana furaha, upendo umeondoka.
Yes. Yeah. Hakuna amani. Ni kweli. Ni kweli.
Ni nini? Kuna vita kubwa.
Kuna vita kubwa sana. Kikubwa
Umeongea naona kama unaweza ukasaidia sana hilo eneo, na muda ndio umeshatuishia. Tufanyeje?
tutaongea siku nyingine. Lakini nimalizia kwa kusema hivi, katika vitu vinavyoweza kujenga heshima ya mwanamke nyumbani, hilo swala la tendo la ndoa ni sehemu ndogo sana. Sehemu tendo la, na mimi wanaonaga watu wanafundishana hivi na hivi, nasemaga hiyo ni sehemu ndogo sana, kwa sababu ni sehemu ambayo mwanamume kama hajatulia anaweza kuipata popote. Kitu gani unique ambacho unacho wewe mwanamke ndani ya nyumba yako ambacho mumeo akitoka hawezi kukipata ni kitu gani? Sababu kama ni kukatika, anaweza akaenda akaona wanaokatika mara elfu zaidi yako wewe. Kama ni kutia makeup, anaweza akaenda kwa watu wanatia makeup kama za kiburushi, makeup zimepitiliza. Sawa eh? Kama ni uturi kunukia, wewe umeitoa wapi hiyo uturi? Kuna watu wanazijua uturi za kutoka nchi za mbali. Nini unique? Kitu gani unique ambacho unacho mwanamke hapo nyumbani kwako unachojivunia kwamba kwa hiki hawezi kukipata pengine popote? Ni nini? Kila mwanamke anacho, tena sio kimoja. Kila mwanamke ana vitu unique kadhaa ambavyo mwanaume wake hawezi kwenda kuvipata mahala pengine popote pale. Ukivijua ukavitumia, hatoki.
Huyo ndio daktari bingwa. Yaani huyo ndio JJ Mwaka kama ulikuwa hujui. Sasa ni lini tena tutakupata?
Sasa hivi nipo, sina safari za karibu, wakati wote ukinihitaji mimi nitakuja. Napenda nizungumze na wanawake na napenda kuambia ukweli, mimi nahudumia wanawake, nawapenda sana wanawake. Na nasema hivyo kwa sababu mimi nimelelewa na mama yangu zaidi. Nimeona mama yangu akiteseka, nimeona mama yangu akihangaika. Lakini good thing ni kwamba mama yangu ndo alikuwa na run familia yetu. Alikuwa na maisha ya kawaida sana. Lakini tulikuwa tunajua wote kwamba mwenye hii nyumba ni mama. Na baba alikuwa ana admit, anajua kabisa mimi niende popote pale, mke wangu nyumbani yupo, everything will be alright. Sasa nimejifunza hivyo, lakini ikafika hatua nilivyokuwa nikimuona mama yangu akiteseka vile, nikaingia huruma sana kwa wanawake. Ndio maana nahudumia wanawake mimi. Napenda sana wanawake, nahurumia sana wanawake, naumia kuona mwanamke akiteswa au akiteseka. Na ndio maana nikasema wanawake kuna vitu vingi ambavyo wakivijua wanaweza wakaepuka haya mateso yasiyokuwa na maana. Na anaweza mwanaume ambaye kama ni mshenzi mshenzi kiasi gani, anaweza akabadilika na akawa kwenye mstari kwa sababu tu ya vile anavyo behave mwanamke nyumbani kwake. Haya mengine ni ya ziada sana, lakini makubwa ni vipi mwanamke anavyomsoma mumewe. Kama anaweza kuisoma mimba yake ndani ya miezi 9, kama anaweza akamsoma mtoto ambaye haongei bado ana miezi 2, anashindwaje kumsoma mwanaume ambaye mbaba mzima na mindevu yake? Sijui naeleweka vizuri. Kama kweli mama anamsoma mtoto wa miezi 2 hajui kuongea, unashindwaje kumsoma libaba zima linaongea? Swali ni kwamba umechukua nafasi ya kumsoma? Umekubali kwamba vile alivyo ndivyo alivyo? Maana ukikataa huwezi kupata dawa. Lazima ukubali huyu mwanaume hivi ndivyo alivyo. Then naendaje naye sasa? Kwa hivi alivyo naendaje naye? Wanawake wengi sana hawataki kukubali mapungufu ya waume zao. Vile vile wanaume hawataki kukubali mapungufu ya wanawake zao. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinawapata wanawake. Unajua kusema mume wangu akirudi ni mlevi, nisijafungua mlango kibao. Kama umeshajua unapingana naye cha nini? Umeshajua huyu mtu ni mlevi, usilazimishe kumbadilisha. No, change yourself. Nitoe mfano rahisi tu. Mimi labda sisemagi, sio siri. Mimi sehemu kubwa ya uchumi wangu unaongozwa na wake zangu, na hasa mke wangu huyu hapa. Yes. Hata bank accounts anaziongoza mke wangu.
Wacha bwana.
Na wala niseme hivi, mke wangu akienda benki kuchukua pesa simuulizi ulizifanyia nini wala ni za nini.
Benki account.
You know why? Sijawahi kumpa pesa akamisuse hata mara moja kwa miaka 12. Kwa nini leo simwamini? Wewe mwanamke ambaye unataka mume wako akuamini, akushirikishe kwenye biashara zake na shughuli zake, umemuonesha nini? Umemuonesha ukoje? Yaani tangu anakuchumbia, umemuonesha wewe ni nani hadi aweze kukuamini au kukushirikisha au kukuthamini kwenye biashara zake na shughuli zake? Umemuonesha umepewa $100, unafanya shopping ya $400, alafu akuamini? Haiwezekani. Haiwezekani. Umekabidhiwa pesa ufanye kitu fulani, kile kitu kimefanyika nusu. Haiwezekani. Yaani mtu yanaanziaga huku huku chini. Wanawake, mimi natoa rai kusema wanawake mnaweza vizuri sana na mnaweza mkaikimbiza hii dunia na wanaume wakasubiri. Cha msingi mtambue vipawa vyenu na mjue jinsi ya kuvitumia vizuri. Basi.
Shikamoo Dr. Mwaka.
WanawakeLive.
Tunaendelea na WanawakeLive. Sasa hivi twende tukasikilize shuhuda ambazo zinaletwa kwenu na Foreplan Clinic. Ni shuhuda za watu ambao wamefanikiwa, wamezunguka kwa muda mrefu kuhangaika kutafuta watoto, lakini baadaye walivyofika pale Foreplan Clinic na wakazingatia masharti kama daktari alivyosema, wakafanikiwa. Kwa hiyo wewe kama bado usikate tamaa, inawezekana. Uendelea kufuatilia, tumia dawa, usichoke, ipo siku na wewe utafanikiwa. Karibu sana tuweze kusikiliza shuhuda yetu ya leo.
Tuko Mbagala na Zaituni bwana ana zaidi ya stori ya yeye kupata mtoto. Yaani zaidi ya hapo ana stori moja mob sana, hasa kwa wakina dada jamani, hapa mjini mambo kwa kweli mambo ni mambo. Hebu karibu umsikie mwenyewe. Zaituni, karibu sana. Hongera kwanza kwa tatizo la kwanza ambalo uliweza kufanikisha kupata mtoto.
Nashukuru, asante.
Pengine hebu tuweze kujua kwa undani Zaituni jamani ni nani?
Mimi Zaituni ni mama wa mtoto mmoja,
Mtoto mwenyewe ndio huyu. Aya, njoo hebu tusalimie. Niamkie basi. Anaitwa nani mwanao?
naitwa Akram.
Akram. Hebu niamkie. Hutaki? Akram. Unataka kuwa bondia? Haya, jifanye Mayweather. Muone au Manny Pacquiao, sijui Mayweather na Manny Pacquiao. Huyo mambo. Zawadi yangu sikupi kama ndio hivyo. Afu usijifanye bouncer. Aya, subiri basi tuongee na mama. Sawa? Ehe, bibi, hebu niambie kwanza kabisa ilikuwaje mpaka ukafika huko For Plan Clinic? Ni lini uligundua una tatizo?
Mimi nilikuwa na mwenzangu, hakuwa mume wangu, nilikuwa naye tu boyfriend. Tumeishi kwa muda kama miaka mitatu.
Mwache basi mama bwana. Nenda kwa anti yule pale. Nenda basi kwa anti. Hebu mpeni baiskeli yake jamani. Aya, kachukua baiskeli yako. Huyo, toto huyo.
Tumeishi kwa muda kama miaka mitatu. Sasa akaniambia naomba tuzae, mimi na mtoto, wewe hauna. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nahitaji mtoto nikaona isiwe shida.
Yeye alikuwa na mtoto.
Tukaenda kupima ukimwi, tukawa tayari kwa kutafuta ujauzito. Kaa kila tukikutana tukishiriki tendo la ndoa mimba haingii. Nikakutana na rafiki yangu akaniambia nenda kwa Mwaka, mimi alinisaidia. Nikamwambia basi nipeleke. Kesho yake akanipeleka kwa Mwaka, nikafanywa kipimo, nikaambiwa nina uvimbe kwenye maya, nikaambiwa homoni zangu hazija balance. Basi nikapewa dozi nikawa natumia. Nimetumia hata miezi miwili haijamaliza nikapata ujauzito. Kabla sijajua kama na ujauzito nikawa nasumbuliwa sana na kiuno na tumbo, kiasi kwamba siwezi hata kukaa, nalala tu. Nikaenda Temeke, nikaenda kupima, nikaambiwa nina uvimbe kwenye mayai ya uzazi. Hapo tayari na mimba ila sijajua. Basi nilipopewa ile kadi la Temeke nikaenda moja kwa moja kwa dr. Mwaka. Mwaka nikamwambia kufuatana tu na ile kadi akanipa dawa za kutoa uvimbe. Nimetumia zile dawa au kumbe na mimba, hali ikazidi kuwa mbaya. Nikajigundua sana na mimba. Kupima na mimba, ikabidi niende kwa Mwaka. Nikapima nikaambiwa nina PID. Nikapewa dawa nikatumia, basi nikapona, tumbo likiuma tena, nikakaa basi mpaka nikajifungua.
Okay. Baada ya hapo
Baada ya hapo mzazi mwenzangu kwanza nilipomwambia kama nina mimba alifurahi, akanihudumia tu kwa muda. Kuna ndugu yangu akamwambia sijui mtoto sio, mimba sio ya kwake. Alipomwambia hivyo mwanaume akaniambia, nikamwambia basi kama hutaki mimi nitalea. Akasema ukizaa kama ni mwanangu mimi nitalea. Nikakaa nilipojifungua, kabla hata hajamuona yule mtoto, akanitumia, nilikuwa nimeenda kujifungulia mkoani. Akanitumia pesa ya matumizi. Nikaa kule mpaka 40 ilivyoisha nikarudi mjini. Akaniambia niletee picha nimuone mtoto, nikampelekea. Akaniambia huyu ni mtoto wangu, hamna nani wala nani, huyu ni mwanangu, nitalea, hamna shida. Basi akanihudumia mpaka miezi 10. Akaniambia mtoto huyu sio wa kwangu, tafuta mwanaume ambaye ana huyo mtoto mpe. Mimi watoto wangu wa kike, kwa nini uzae mtoto wa kiume niambie ni mtoto wangu? Nikamwambia Mungu amekupa mtoto wa kiume kupitia mimi. Basi
yeye ana watoto wa kike. Ni mtu ambaye ameoa.
Yeye ameoa na mke wake na watoto. Nikakaa, baada ya muda akanipigia tena akaniambia naomba usamahani, mimi watoto wa kiume ninao, nilikutania tu, naomba tusameane, nitalea mtoto. Nikamwambia poa.
Wanawake Live. WanawakeLive. Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi. WanawakeLive.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Mengi umeweza kuyasikia, umejifunza mengi kutoka kwa dokta wetu Mwaka. Kama una tatizo la uzazi, basi umeshasikia ya kwamba Ujitahidi kutumia dawa kadiri unavyoelekezwa na usichoke, endelea kutumia na kutumia na kutumia, ipo siku utafanikiwa. Lakini kwa wale wengine kuhusu maisha ya kawaida, tumesikia wanawake tuna nguvu sana. Mambo ya kusema kwamba wanawake tukiwezeshwa, Dr. Mwaka anashauri tuachane nayo. Huko ni kutukana wanawake. Wanawake wanaweza jamani. Mambo yote ambayo wanaume wanaweza kuyafanya na sisi tunaweza. Tena akasema tuna nguvu maradufu. Kwa hiyo tukigundua silaha zetu, uwezo wetu, wanaume watasubiri na watapiga saluti. Basi mimi nakuomba wewe uweze kuyazingatia hayo, yafanyie kazi. Kama hujajua basi endelea kutafuta elimu zaidi, tafuta mbinu za kuweza kugundua vipawa vyako ni vipi. Nguvu ya mwanamke inayozungumzwa ambayo inaweza kubadilisha dunia ni ipi? Ukijua uitumie, inawezekana. Mimi nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi. Nasema kwamba wakati huu ambao tumeanza sasa freshi, jamaa, tukiwa na viongozi wapya tumewachagua katika maeneo mbalimbali, tunategemea kwamba jamii yetu kutakuwa na maendeleo. Hatutegemei tena kuona yani mavilio tu kwa wanawake hapa. Tunataka tuone wanawake wakiwa na nguvu zaidi, wakiwa wameweza kusimama kwa miguu yao miwili. Mtu akitelekezwa asilielie, kwani ukitelekezwa kitu gani? Na wewe fanya kazi, jihudumie, unaweza, umeshaambiwa una nguvu. Kwa hiyo hatusitaki kabisa kusikia mwanamke anasema eti mume wangu ameniacha, amenitelekeza, kwa hiyo sina hela ya kula. Hakuna, huko ni kujiendekeza na huko ni we mwenyewe kuacha kutumia zile nguvu ambazo Mungu amekujalia. Kwa hiyo tusifanye hivyo akina mama, tubadilike, tubadilike, tubadilike. Mimi nawashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, pamoja na Family Dance, wao wametuwezesha kuwa hapa, lakini vile vile tunao wadau wetu Wekeza ambao pia tunakuwa nao katika kipindi chetu kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa majumbani, hasa wale watoto wadogo ambao wanatumikishwa, na wenyewe tutaendelea kuwa nao katika kipindi. Tunawashukuru sana. Zaidi ya hapo, Four Plan wameweza kutupatia dondoo kutoka kwa dokta mwenyewe, Dr. Mwaka, lakini vile vile na dondoo za afya tumeweza kupata. Yote kwa yote jamani, mimi nawashukuruni sana, tukutane wiki ijayo. Mimi nashukuru sana JM Boutique, Virago Zamani ambao wameweza kunivalisha vizuri, dada Mishi na kaka James, nawashukuruni sana. Lakini vile vile namshukuru Rose Brazilian kwa upande wa nywele nzuri kabisa, na dadangu pale Shoppers Plaza, dada Doris, kwa kunipatia style nzuri ya nywele, style ya bob. Asante sana. Naitwa Superwoman Joyce Kiria. Kama kawaida, mambo mapya, mwanzo mpya, tunaendelea kukuletea semina ambazo tutazungumza mambo mengi, mambo nyeti kwa undani zaidi. Ukisikia usikose, tafadhali hudhuria ili na wewe uweze kufaidika. Hayo uliyosikia kwa uchache hapa kutoka kwa dokta pia yataweza kupatikana ndani ya semina kwa upana zaidi, kwa undani zaidi. Usikose na be blessed. Asante.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.